Asanteni waandishi wa habari kwa kuja kutembelea katika hospitali yetu. Mmejua umuhimu wangu na nadhani mnajua kabisa kwamba mara nyingi huwaga nina vitu vingi vya kuongea. Licha ya vipindi vilivyopita nilikuwa naongelea kuhusu magonjwa tofauti tofauti, nilikuwa naelezea magonjwa tofauti tofauti, ila kipindi cha leo sitotaka kuelezea kuhusu magonjwa. Kipindi cha leo naomba niongee na madaktari pamoja na wagonjwa. Kuna kitu hawakielewi cha antimicrobial resistance. Hii ndio pointi kubwa ambayo nataka niongelee sasa hivi. Lakini kabla sijafika huku, leo nitawaadabisha watajua mimi ndo nani. Taratibu nitawafundisha kama mwalimu darasani. Hasira wananipandisha wanapokuwa kazini. Moto unauwasha, niwaeleze mimi ni nani. Nyinyi madaktari, naombeni leo mnielewe kitu kimoja. Mmesomea udaktari, hamjasomea uwanajeshi. Siwachekeshi, ila mnielewe. Mmesomea udaktari, hamjasomea uwanajeshi. Kwa nini tunawatibu? Yaani kwa nini tunawahudumia wagonjwa wetu kikatili? Kwa nini hatuwatibu vizuri? Tukumbuke nao ni binadamu kama sisi. Wanapokuja hospitali wanataka msaada wetu. Nani wa kuwasaidia kama sio sisi? Wewe daktari, elewa kwamba maisha ni kama msitu uliojaa wanyama wakali. Utakaposhika silaha butu utateketea kikatili. Jivike sura ya chatu, pambana kama jemedali, okoa maisha ya watu wanaokuja hospitali. Hiyo ndo kazi yako wewe kama daktari, na sio vingine. Sio kumfokea mgonjwa, sio kumkaripia mgonjwa. Sisi madaktari kazi yetu ni kuokoa maisha ya watu. Watu wanakuja, mtu anakuja anaumwa malaria, muokoe, mpe dawa za malaria, arudi nyumbani kapona. Yeah, aseme that's doctor. Doctor kanitibia vizuri bwana, nimepona. Apate sifa na yeye kweli unakuwa umesifiwa. Nasema haya kwa nini? Nasema haya nikiwa na uchungu moyoni. Yaani mnisikilize, ujue inauma. Kuna siku nilienda hospitali moja, sihitaji kwa jina. Nilienda kama mgonjwa na mimi. Nilipofika katika ile hospitali, kwa kweli kitu nilichokikuta kilinisikitisha. Yaani sana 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 kilinisikitisha. Kwa sababu nilikuta mgonjwa anajibizana na daktari yake. Kwanza hii inaonyesha nini hapa mgonjwa anapokuwa anajibizana na daktari wake, kwamba hakuna maadili, hakuna heshima kati ya mgonjwa na dokta. Dokta hamheshimu mgonjwa na mgonjwa hamheshimu dokta. Kwa taswira niliyoipata katika mzozo ule ni kwamba yule mgonjwa alipewa dawa nyingi. Yaani tofauti na ugonjwa wake, ni kwamba ugonjwa nao lakini akapewa dozi nyingi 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 nyingi. Mgonjwa akaanza, alikuwa anajibishana na dokta. Kiukweli mpaka mimi kuna muda nilicheka, maana yale majibu aliyokuwa anamjibu yule mgonjwa anayomjibu dokta. Unaweza ukacheka, unajua. Mgonjwa anamwambia dokta, ah, jamani, hizi zote kweli ziingie mwilini? Ah, jamani daktari, mbona unataka kunionea? Sasa mgonjwa anamwambia dokta, dokta, hizi zote ziingie mwilini kweli mimi si nitakufa? Waueni matajiri wa kina Mondi baba yake Tifa, maskini tuacheni, sisi tulijenge taifa. Ah, unaweza kuona kama mgonjwa anachekesha, lakini anaongea maneno ya mantiki. Kiukweli, ngoja nikuoneshe kwamba alimpa dawa nyingi, of course. Box labda tuchukue mfano ilikuwa ni dawa ya box, ile ugonjwa wake ni wa box moja. Lakini mgonjwa yule alipewa box kama 10. Daktari yule akaja juu, akamwambia, hivi wewe mgonjwa, unataka mimi nisio kuandikia hizi dawa zote nyingi? Famasi yetu sisi tunataka idode na dawa, tutapata vipi faida? Akaanza kumkaripia. Kwanza akaanza kumwambia, kwanza ushanikasirisha. Uwe maskini au tajiri, kifo hakinaga special. Kumbuka hapa ni hospitali, usiniletee vitisho. Tena ukijifanya kiburi, nitakupa dawa ufe kesho. Kumbuka mimi ni daktari, maamuzi yangu ndio ya mwisho. Alimfokea kwa hasira sana. Jamani madaktari, so hivyo hatuendi hivyo kama madaktari. Sisi wagonjwa wanatutegemea, tuhudumie vizuri, tusiwakaripie, tusiende kimaslahi. Famasi kweli ipo, lakini tuhudumie vizuri. Kumbuka kwamba sisi ni madaktari, lakini wewe pia utambue, ijue yako thamani, wagonjwa wanaitegemea. Wahudumie kwa imani, dawa nzuri kuwapatia. Pesa iweke pembeni, utu kwanza unatangulia. Sasa silaha mgongoni, antimicrobial kuzuia. Kwa pamoja tukiingia vitani, wadudu hawa tutawaua. Madaktari, tuelewe thamani yetu, tuelewe nini ambacho kipo sasa hivi. Kuna antimicrobial resistance. Tusiwape wani.
Tusiwape wagonjwa wetu dawa nyingi kinyume na maadili, kinyume na ugonjwa wao. Tuwape dawa muhimu zinazohitajika. Hiyo ilikuwa ni kwa madaktari. Nadhani ujumbe huu utawafikia. Lakini pia na nyinyi wagonjwa, napenda niwaeleweshe kitu. Kuna kitu kinaitwa antimicrobial resistance. Wengi wetu najua hatujasoma, lakini nitumie fursa hii chache kuwaelewesha. Maana leo nimepata muda kipindi cha leo, basi naomba niwaeleweshe kwamba kuna kitu kinaitwa antimicrobial resistance. Wadudu hawa jamani ni wasumbufu wanapokuwa wameingia mwilini. Lakini wewe kama mgonjwa, mimi naamini ya kwamba unapokuja hospitali ina maana umepaamini. Utatibiwa vizuri, utarejea salama nyumbani. Basi ithamini yako hali na dozi zetu zithamini. Usizitupe mbali unapopata ahueni. Jamani, mmenielewa wagonjwa? Tupo pamoja. Usipomaliza dozi wewe kama mgonjwa, wadudu hawa hawatoweza kupona. Serious, yani nawaambia hiyo serious. Wadudu wenyewe wanaitwa bakteria. Yaani mdudu mwenyewe ni bakteria kiukweli, mimi namsifu. Kwenye mwili akiingia lazima alete usumbufu. Nusu dozi ukitumia, yani atalijenga bifu. Basi dozi yako ikamilishe kikamilifu ili uweze kumuua mdudu huyu. Nawashukuru kwa kuwa pamoja wote mpaka muda huu. Mimi ni Dr. Super, sitochoka kuongea hata kama siku utakuja kunipiga na chupa. Ukweli nitasema, nimesema nitasema. Nadhani sasa hivi nina mgonjwa mwingine wa kuhudumia. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambacho nadhani nitaongelea kuhusu ugonjwa mwingine ambao unawasumbua sana watoto wa kike. Asante. Na mgonjwa mwingine wa kuhudumia.